Viongozi wa Afrika Magharibi wameidhinisha kutumwa kwa kikosi cha majeshi kurejesha utulivu wa kikatiba nchini Niger, uingiliaji kati ambao utafanyika haraka iwezekanavyo. Umoja wa Kikanda wa ECOWAS haukutoa maelezo kuhusu kikosi kitakachotumwa au ratiba ya hatua dhidi ya maafisa wa kijeshi waliotwaa udhibiti wa Niger wiki 2 zilizopita na kumwondoa Mohamed Bazoum kama rais. Hapo awali mjini Abuja, Rais wa Kamisheni ya ECOWAS Omar Touray alikuwa ametangaza kutumwa kwa kikosi cha jumuiya hiyo.
Direct the Committee of the Chiefs of Defense Staff to activate the ECOWAS Standby Force with all its elements immediately.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alitoa wito wa kutatuliwa kwa njia isiyo ya vurugu ili kubadilisha mapinduzi hayo, akisifu azimio la ECOWAS kuchunguza chaguzi zote za utatuzi wa amani wa mgogoro huo. Lakini hata wakati mkutano huo ukiendelea, watawala wapya wa kijeshi wa Niger walichukua hatua ya kuimarisha msimamo wao na kuashiria kukaidi zaidi kwa kuwateua serikali mpya. Viongozi wa mapinduzi tayari wamekaidi makataa ya Jumapili yaliyowekwa na ECOWAS wiki moja iliyopita ya kumrejesha Bazoum aliyezuiliwa tangu Julai 26 au wakabiliane na uwezekano wa kuingiliwa wa majeshi. Jumuiya hiyo yenye mataifa 15 inajitahidi kukomesha uvamizi wa kijeshi ambao kwa sasa umewakumba wanachama wake wanne katika kipindi cha miaka 3, jambo linaloweza kuashiria ukosefu wa utulivu katika eneo hilo linalohangaika kwa miaka mingi dhidi ya uasi wa wanajihadi. Kabla ya mkutano huo, Tinubu alikiri kwamba makataa ya siku 7 waliotoa wakati wa mkutano wa kwanza haukuzaa matokeo yanayotarajiwa. Jaribio la wiki hii la kutuma timu ya pamoja ya ECOWAS, Umoja wa Mataifa na wawakilishi wa Umoja wa Afrika katika mji mkuu wa Niger, Niamey, lilikataliwa na viongozi wa mapinduzi. Uwezekano wa kuingilia kijeshi nchini Niger, taifa tete ambalo liko miongoni mwa mataifa maskini zaidi duniani, umezua mjadala ndani ya ECOWAS na maonyo kutoka nchi jirani ya Algeria pamoja na Urusi. Majirani wa Niger, Mali na Burkina Faso, zote zikitawaliwa na serikali ya kijeshi ambazo zilichukua mamlaka katika mapinduzi, pia zilionya kuingilia kati itakuwa tangazo la vita kwa nchi zao. Mali, Burkina Faso na Guinea ambazo pia zilikumbwa na mapinduzi ya hivi majuzi zimesimamishwa kutoka ECOWAS na kama vile Niger hazikuwakilishwa katika mkutano wa Abuja. Mwenyekiti wa sasa wa ECOWAS alikuwa amechukua mkondo mkali dhidi ya mapinduzi ya mwezi uliopita, ya tano nchini Niger tangu uhuru kutoka kwa Ufaransa mwaka wa 1960. Akizungumza kabla ya kusafiri kuelekea Abuja siku ya Jumatano, Rais wa Guinea Bissau Umaro Sissoco Embalo alisema mustakabali wa ECOWAS uko hatarini kufuatia mapinduzi ya hivi majuzi miongoni mwa wanachama wake. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alisema kuwa ana wasiwasi kuhusu Bazoum mwenye umri wa miaka 63, akisema kwamba yeye na familia yake wanaripotiwa kuishi katika hali mbaya ya maisha.